Mika mpendelevu wa runinga ya Radio Tele Ngoma ya Kivu na kukaribishwa kufuata taarifa yetu ya habari katika lugha bora na tukufu ya Kiswahili. Kwanza tuanze na habari za siasa ambapo vyama vya kisiasa vinavyounga mkono UDPS zinaomba rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi aondoe madarakani Théo Ngwabidje Kasi ili kuokoa jimbo ya Kivu ya Kusini katika hali yake ya kisasa. Wamesema hayo katika kibarua alichoweka hadharani hii tarehe 19 Februari 2022. Fuateni masemi yake Timote Cherubala ndani ya microphone ya RTNK.
Omba kama kufuatana na maneno yote kunapita ndani ya province ya Sud Kivu, ongozi ya Théo Ngwabidje Kasi haikuwa mzuri, na vile assemblée provinciale ilijiengager juu ya ile contrôle parlementaire ikafika mpaka mwisho juu ya kusanctionner gouverneur wetu Théo Ngwabidje Kasi. Ikashangaza watu wote wa Sud Kivu décision ya Cour constitutionnelle, mais coordination yetu ya Sud Kivu haiko contre ma décision judiciaire, mais lakini inalomba kama décision judiciaire inapaswa na tenir compte na ile volonté ya population ya Sud Kivu, na ile ma décision zote inapaswa iko na ikala juu ya salama ya watu. Na ndio maana coordination ya Sud Kivu inalomba kwa président de la République angalie hii maneno na ye peke aingie ndani juu ya kutafuta solution yenyewe ku durable na province yetu ya Sud Kivu. Population yote inesha kumutapika gouverneur Théo Ngwabidje, na kuna gisi ya kutumika tena na gouverneur mwenye eko na maproblème na assemblée provinciale yenye ilimupatia ile uwezo ya kuwa gouverneur ya province ya Sud Kivu. Kama akuko ile itakuwa nguvu njo vision yake iendelee na batu wa musoutenir mu Sud Kivu. Na ndio maana président de la République en tout cas dans mtanza kidogo apatie ba population yote ya Sud Kivu solution na kubapangusha machozi. Asante.
Na watembeza pikipiki, madereva na miungano za shirika la raia wamehimizwa kwa kulipa patante ama ushuru kwa serikali ya jimbo Kivu Kusini. Ni katika mazungumzo walioifanya naye waziri husika na uchukuzi na miungano zinazosimamia watembeza pikipiki na madereva hapa mjini Bukavu. Fuateni masemi yake waziri husika na uchukuzi jimboni Alimasi Malumbi Matiasa.
Na taxe iko légal, inajulikana ya kwamba patente ni lazima ilipiwe, mais italipiwa modalité iko namna gani? Kile ambacho tuliweza kusikia ni watu walielewa kama ni taxe iko légal, balitaji kuwe catégorie ya watu wa kulipa hiyo. Watu wote hawana pato moja, watu wote hawawezi kulipa ile $11, na ni ile watu walisimamia, mazungumzo itaendelea.
Na madereva wanaotembeza gari kubwa aina kamio hawaruhusiwi kutembeza watu ndani ya kamio hizo pamoja na matofali zaidi zinazotoka pale Panyangezi hapa Bukavu. Hatua hiyo imechukuliwa tarehe 18 19 tafadhali Februari 2022 baada ya kikao iliyofanyika hapa mjini Bukavu pamoja na wizara husika na uchukuzi. Fuateni ripoti yake Natasha Mingu Andrea.
Hatua hiyo imechukuliwa mnamo kikao kilichoweka meza moja wizara husika na uchukuzi na mawasiliano pamoja na viongozi wanaosimamia madereva wanaotembeza lori kubwa zinazoitwa Benz, ila vilevile walikuwemo madereva wa bus upande wa Panzi Nyangezi. Duru nyingi hubaini kwamba madereva hao wamewekwa fasi moja na viongozi wao kisha malalamiko yaliyotoka kwa madereva wa bus upande wa Panzi kwenda Nyangezi. Madereva hao wanawalaumu wenzao wanaotembeza lori Benz, huku wakisema kwamba wanawaiba wateja ijapokuwa hawapaswi kuleta watu na matofali fasi moja.
Tunafurahi sana kuona gisi Baba Excellence alituikalisha fasi moya sisi na wakubwa wa macamions na tunapata solution kwa maproblèmes zetu. Anatuahidi kama tutaendelea kusensibiliser wale watu ya macamions Kwa sababu tulikuwa na bashefu yabo batatusaidia kusensibiliser ili tuangalie gisi transport itarudia bien.
Inajulishwa kwa sheria ya kutembeza. Mtu wa gari kabambi analeta mzigo, hawezi tia watu juu. Mwenye anabeba watu ni mtu wa bisi na mtu wa taxi. Sasa sisi ni wakubeba mizigo, tunabeba mawe, tunabeba mabriki, tunabeba mchanga. Na hivi tulisema posho inaanza, tutaanzia pale chini kwa parking ya entrée ya SNCC, tutasensibiliser ba chauffeur.
Upande wake, waziri jimboni Kivu ya Kusini husika na mawasiliano na uchukuzi, Alimasi Malumbi Matias, anajulisha kwamba madereva wa lori kubwa hawapaswi kupeleka watu kwenye magari yao na matofali zikiwa ndani. Mtindo huo lazima uishe.
Kunakuwa tatizo kati ya wale hawaelewani, ni zaidi sana madereva ya watu ya maben wanafika kwenye Kamagema wanachukua watu na watu wa mabisi wanachelewa pale hivyo, na inakuwa tatizo. Na mkurudi huko Nyangezi wanakuja wanaleta watu juu ya hiyo mabrik, hiyo pia haiko kweli. Na tumekubaliana kusema ya kwamba tariki siku ya kwanza tariki 21 ama 21 hadi 27 ama 27 itakuwa muda ni juma ya kuhamasisha watu kufanya sensibilisation.
Patano lilichukuliwa mnamo kikao kilichoendeshwa Februari 19 mwaka tuli.
Ni wanafunzi wanne ndio wamekuwa washindi katika majifunzo ya kompyuta iliyofanyika kwenye santa ya Multimedia Langue Métier hapa mjini Bukavu. Hawa wamepewa vyeti vya kumaliza masomo baada ya miezi 3 ya majifunzo. Sherehe hiyo imefanyika hii tarehe 19 Februari 2022. Ilikuwaje, Justin Mwamba?
Waine waliofaulu wamepata mtindo na mafunzo kadhaa katika Word, Excel, PowerPoint na zingine ambazo zinakuwa katika mambo ya kompyuta. Kwa siku hiyo imekuwa ni hisia za furaha walipopata vyeti vyao na kusema ya kwamba inawaruhusu kwa ajili ya kujigharamia katika jamii. Katika masemi yao wamesema ya kwamba itakuwa mojawapo ya wile ambayo itawaruhusu ya kwamba wapate kuendelea mbele. Moja kati yao aeleza.
Sana sana, puisque avant mi sikukwaka najua logiciel za mingi mu informatique. Nilikuwa tu na kanotion kadogo ku Windows na mu Word kadogo sana, sikuwaka kabisa najua vya mingi, mais pour le moment nashukuru sana Centre Multimedia kuona inanifundisha mingi mingi sana.
Habari njema kwa wizara inayohusika na mafunzo ya kiufundi Itongwa, ambaye amekuwa supervisor, kasema ya kwamba amewaalika kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo wamefunzwa.
Tunawatakia kazi njema, kazi njema. Papier isitoshe, ninairudilia tena, papier isitoshe, mais ile yenye balitia ndani ya kichwa ile ibakie milele na milele, paske ile njo maisha yabo ya kila siku. Tunawatakia kazi njema, baende bacréer kazi, baende batafute kazi, mwenye ana vifaa ya kucréer kazi, mais atupende tuone mutu mubarabara tena kwa.
Santa hiyo imepana mafunzo katika mambo kadhaa, kushona, kupiga picha na mambo kadhalika.
Na habari njema katika taarifa yetu ya habari, hatua ya pili kwake Theophile Iragi pamoja na mpenzi wake Maggie Claire Chizungu wameamua kuishi pamoja katika raha na magumu. Hatua hiyo imekamatiwa tarehe 19 Februari 2022. Fuateni.
Ahadi ilitolewa mbele za Mungu na wanadamu. Theophile Iragi kama mwanaume mrembo aliyevalia koti la rangi ya kijivu, mkononi akiwa amemshika mpendwa wake, walipata baraka katika parokia ya Guido Conforti ya Panzi. Katika mahubiri yake, msherekeaji wa misa alirudi kwenye utakatifu wa ndoa. Jambo kuu lilikuwa hatua za matamanio. Kwa sauti nyororo, Malkia Magi Chizungu Claire aliahidi mapenzi na uaminifu kwake Theophile Iragi, matakwa ya pande zote kwa Theophile Iragi. Wale wawili walioana hivi karibuni walipokea cheti cha ndoa, njia ya kuapisha upendo kwa maana halisi ya neno. Kwa hivyo maisha yao yawe ya amani na baraka.
Na kuwatakia pia maisha ya furaha. Wanandoa hao Teofile Iragi naye Magi Claire, Radio Télévision Ngoma ya Kivu inawatakia kila laheri.
Na ni hapo ndipo tunatia nukta kwa taarifa yetu ya habari katika lugha bora na tukufu ya Kiswahili. Mpendwa mtazamaji wangu, na kutakia mambo mazuri.